Mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 unaendelea kuibua hisia mseto, hasa kutoka kwa viongozi wa kisiasa, huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akitangaza leo kwamba huenda Azimio ikarejelea maandamano.
Kiwango ambacho Wanakenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza na kwingineko duniani kote, serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu, lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu.
Musyoka anasema mswada huo utakandamiza Wakenya kiuchumi zaidi na muungano huo hauna budi ila kutumia maandamano kushinikiza kuondolewa kwa mapendekezo yanayomwongezea mwananchi gharama ya maisha.
Kuna mambo mengi, cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika.
Musyoka aliungwa mkono na seneta wa Makueni Dan Maanzo, huku aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko akijitenga na azma hiyo.
Mimi sijakosewa na Rais William Samoei Ruto, sijakosewa na Gachagua, lakini kama Maanzo nyinyi mmekosewa, nyinyi endeni maandamano, lakini Sonko hayuko hapo kwa maandamano.
Mimi nawapa heko wana media Kenya hii. Mnaona mmepigwa vita na wengine wanaitwa Gachagua sijui nani, kila akiamuka anafikiria media.
Huko Kisii, mbunge wa Kitutu Chache Japheth Nyakundi ameshtumu viongozi wanaopinga mswada huo akisema hawana nia njema na wanataka kuhujumu ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza.
Hiyo ndiyo serikali. Kwa hivyo mimi nawaomba wale ambao wanapinga hii finance bill, hawa ndio wale bado ambao walitupinga wakati tulikuwa tunasema ya kwamba tunataka kuunda serikali. Walikuwa na miaka 5 na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na walishindwa kufanya haya ya manyumba.
Katika kaunti ya Mombasa, mswada huo umeendelea kuvutia hisia mseto, huku viongozi kutoka kaunti hiyo wakivuta pande mbili tofauti.
Itawapa watu wenu afueni kimaisha. Article 43 kipenge 43 cha katiba ya Kenya yasema serikali itaunda miradi na sheria na mbinu na kanuni kuhakikisha kila Mkenya amepata nyumba ambayo iko na heshima.
Wakazi wa Mombasa nao wamejawa na hofu ya gharama juu ya maisha kupanda zaidi.
Sasa akipandisha hizo atakuwa ametuumiza sana. Chakula imepanda, kila kitu apandishe. Sasa serikali ituangalie vizuri sana.
Timothy Simwa, runinga ya K24, Wikendi.